Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima, flow. Yeah. It's that Z.
Shilawadu tunakuganda kama ruba. Ubuyu mkubwa ambao umetokea hivi karibuni ni kuhusiana na kujifungua kwa video vixen maarufu nchini Tanzania na Afrika Mashariki, Bibie Hamisa Mobeto. Kwanza tangu mwanzo wakati na kibendi, yani kabla hajajifungua watu wakawa wanasema kwamba kibendi ni cha Chibu Diamond Platnumz, huku na huku, huku na huku, mara wanaonekana kwa siri hospitali, kliniki, wapi wapi wapi, mara hivi mara vile. Jana bidada kachang kajifungua, inasemekana lakini eti kitoto ni cha kiume, mwenyewe amekabatiza jina la Tanzanian Baby. Wambea wanasema kwa sababu eti Diamond amezaa na Wambea wanasema kwa sababu eti Diamond amezaa na Zari watoto wawili, eti wale ni Ugandan baby, eti ndo maana Hamisa ameamua kumuita wake Tanzanian baby. Mtoto anapostiwa kucha, vidole, nywele, miguu, hajawahi kupostiwa sura mpaka sasa hivi, anafichwa fichwa. Wataalamu wa mambo wanasema eti vidole vyake vinafanana na Diamond, paji lake la uso lililopostiwa kidogo bila macho bila nyusi, wanasema eti linafanana na la Diamond. Nasemekana lakini eti nimejaribu jaribu kunyapia nyapia, Hamisa yuko hospitali gani? Ah, jamani jamani, inafanywa siri hiyo. Nimefanya fanya hivi kumvutia waya Hamisa Mobeto, simu yake haipatikani jamani, amebadilisha namba huyu dada huyu. Lakini mimi bwana, nataka leo kujaribu kumvutia waya dada wa Diamond Platnumz wa damu, kwa sababu Diamond yuko mbali, yuko UK, yuko Uingereza. Taarifa kazisikia kupitia bomba.
Halo?
Halo, mambo
Poa.
wapi yo?
We nani?
Ah, jamani, ushafuta namba yangu tena.
We nani?
Esma, ushafuta namba?
Nani?
Kakake Peti hapa.
Kaka Kipeti yupi?
Tino.
Tino? So Tino babu we, sema we nani?
Ndo hivyo wifi yako ukishajifungua.
Yaani una matatizo wewe Sudi.
Sema umefurahi kupata kitoto.
Nimefurahi. Wifi yangu
Si Hamisa amewaletea mtoto wenu wifi yako.
Hamisa rafiki yangu, sio wifi yangu.
Apia kwa Mungu. Apia kwa Mungu, hemu mkane hapa mara 70.
Nadhani unashindwa. Sasa niapie nini jamani? Unataka niapie nini?
Mkane kwamba sio wifi yako.
Rafiki yangu lazima niwe na furaha, rafiki yangu kajifungua salama. Wewe ulikuwa unataka nifanyeje wakati mwanamke mwenzangu kajifungua salama? Ni kitu cha msingi na kizuri na bora zaidi.
Wakati wewe nasikia umemshika mtoto ukasema sikio kama lenu, pua yenu, mdomo wenu, macho yenu.
Sudi, naomba niache bwana. Yaani wewe una matatizo sana.
Diamond vipi, ana furaha au amekasirika?
Mimi hizo habari sizijui za Diamond, hizo unaleta wewe Sudi.
Nasikia jana alipiga simu
Sijui chochote,
akawaambia muende kumwangalia mtoto wenu.
sijui chochote Sudi, naomba niache.
Ulivyorudi nyumbani, yani mlipofika tu pale kuona tu ile ana vitu vyenu vyote ukafurahi, nasikia vigelegele. Mnajisikiaje kupata mtoto wa kiume tena kutoka kwa ndugu yako? Eti ulienda na Esma pia
Walioniona wanakuambia kuambie vizuri. Nimeenda wapi? Mimi najumiwa zangu nimeenda wapi?
hospitali na Petimani,
Mimi najumiwa zangu mwenzangu.
na ulikuwa unategemea labda atapata mtoto wa kiume?
Sisi kama kutoka tunaenda zetu secret, naona angalia post yangu ni for secret.
Ndiyo, kula raha tu huko,
Una matatizo wewe.
mambo ya kusherekea ujio wa mtoto mpya.
Yatakushinda.
Hatimaye Hamisa amekuletea mume.
Bado leo.
Asante mama.
Mbea wewe.
Haya mama, bye. Naona umeamua kubana nani kutoa information yoyote.
Information natumia maelezo, mimi ndio mhusika au mlengwa. Eh?
Kila siku mnahoji wenyewe, mnashinda na waongea kwenye maredio na matv, unataka kunibana bana mie nini?
Na unahusia gani labda kwa Hamisa na wazazi wote ambao wamejifungua watoto?
Mimi kwa kuombea mtu
Mama Diamond. Alo, shikamoo.
Marahaba, mambo vipi?
Safi mamangu. Kwema huko?
Kwema, naambia.
Safi. Vipi mjukuu, nasikia umeenda kumwangalia hospitali?
Hivyo wewe unanitafuta nini wewe?
Mama.
Unanitafuta nini Sudi? Mwenzio nauma kifua na sauti yangu haitoki.
Sauti imekauka.
Mwenzio nauma wanataka kuongea ongea.
Pole, nasikia jana ulikuwa hospitali.
Una ya kuongea nini?
Mama, kuna watu wengi wanaamini kwamba mtoto yule ni mjukuu wako.
Mbona mimi watoto wajukuu zangu, hata mtoto wako ukizaa mjukuu wangu. Au usikike siku namwambia mimi mama wa watu wote.
Yani mjukuu kwa mwanao damu kabisa.
Wewe mwenyewe mwanangu damu. Ukizaa mwana wewe si mjukuu wa Hadija Saidi. Sasa mimi Hadija Saidi nani wangu? Si dadangu. Sasa mtoto wako ukizaa mimi nani wangu? Ananiita nani?
Atakuita mama mkubwa. Lakini Mama Chibu, mtoto wa Hamisa Mobeto unampa jina gani kama bibi?
Utampa kwani ukitoa si inatosha?
Na unawaambiaje mashabiki wa Diamond kuhusiana na huyu mtoto wa Hamisa?
Alafu ni shushushu ya kupatia mwenzio. Wewe unakosaga vya kuongea kila siku mpaka unibane mimi uniulize mimi vitu. Ulivyo una vitu gani wewe? Mwenzio sauti sina na kifua na kohoa.
Pole sana mama.
Asante.
Lakini ulifika kumuona hospitali?
Wewe mwana hujafika.
Mimi sijajua hospitali gani ndo maana.
Ndio itafute. Mbona umeipata namba yangu? Utakosa kuitafuta hospitali wewe na umbea wako wote utakosa kujua hospitali. Udi ni mbea.
Basi naomba unitajie
Wewe ni mbea, sijakupatia mwenzio.
ili jioni hivi nijitahidi na mimi nipeleke hata uji.
Peleka.
Ni wapi?
Mimi sipajui.
Lakini wanasema jana eti ulienda na Esma pia.
Na walioniona wanakuambia kuambie vizuri.
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima, flow.